Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Mimi naitwa Beni Mwanantala, na kubwa zaidi mtazamaji, tunakujuza maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa kipande kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro chenye urefu wa kilomita 300. Na hapa nilipo nipo mkoani Morogoro. Nipo katika moja kati ya station ambayo mtazamaji ni ya pili kwa ukubwa mara baada ya ile ya Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu kwamba hapa katikati station zilizopo ni ndogo, kwa maana kwamba ile ya Pugu, Ruvu, Ngerengere, lakini pia tunakuja hadi hapa mkoani Morogoro. Na hapa nilipo nipo ndani ya jengo la stesheni. Unaweza kuona kuna kazi mbalimbali zinaendelea mtazamaji. Hivi sasa mafundi wapo juu kule wanafanya wiring kwa ajili ya kuseti nyaya kwa ajili ya kuingiza mfumo wa umeme katika jengo letu. Na sasa natumia nafasi hii kwenda kuzungumza na mmoja kati ya wahandisi ambao wako hapa katika ujenzi wa jengo la stesheni yetu hii ya mkoani Morogoro. Na nikwambie tu kwamba jengo hili limesanifiwa katika muundo wa mlima ule wa Uluguru. Mlima ule unaouona ndio jengo hili linavyofanana, kwamba kila kitu ambapo kipo katika ujenzi huu wa reli kina maana yake, pengine kwa kitu cha asili, pengine ni mlima ama labda mawe ama pengine hata pia kwa binadamu. Mfano stesheni zetu hizi za katikati Pugu, Soga, Ruvu, Ngerengere tumedesign katika umbo lile la kitambaa cha mwanamke ama kilemba kile cha mwanamke. Mhandisi, karibu sana bwana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yasir Azizi.
Yasir Azizi.
Ndio.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni site engineer wa kampuni ya Yapi.
Kutoka Yapi?
Kutoka Yapi, yes.
Hebu tuambie jengo letu la station linakwendaje mpaka sasa? Ujenzi wa reli kwa ujumla tupo ukingoni kabisa kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Jengo letu la station linaonekanaje mpaka sasa? Liko katika hatua gani?
Ndio. Sasa hivi tunafanya kazi za kumalizia, yani finishing works. Kwa hiyo tunaanza na mambo ya marumaru, mambo ya plaster, mambo ya rangi, na pia kama unavyoona hapa wanavyofanya kazi hizo za chuma, hizo ni za finishing kwenye hizi columns, kuweka urembo na ku close up hii sehemu ya wazi kama mnavyoiona hapa.
Okay.
Ndio.
Na huko juu kama nilivyosema kwamba ni wiring zinafanyika, na kazi nyingine ni zipi kwa juu kule?
Ndio, juu mostly sasa hivi
Mwambie mtazamaji pale kuone.
wanafanya kwamba kazi za umeme, bomba pamoja na data sasa hivi juu. Kwa hiyo unavyoona kwa mfano kuna nyaya kama zile cable zile zile ni za umeme, kuna cable za data, camera, sound system na mambo kama hayo. Pia ndo kuna mambo ya bomba, kuna nyingine za fire wanafanya, wanafunga mambo ya fire in case kama umetokea moto na mambo kama hayo. Yes.
Okay.
Yes.
Na hapa tuliposimama ndipo ambapo abiria watakuwa wakiingia hapa.
Exactly. Hii ndo main entrance hapa. Watu wataingia kutoka mlango huu. Sehemu unayoiona hapa kutakuwa kuna maduka. Maduka kama manne hivi. Pia kule sehemu ile pale ndio itakuwa sehemu ya ticketing area.
Aha, ngoja tuende taratibu.
Yes. Yes.
Nikiangalia kwa uzuri hapa hata cameraman anaweza akatuonyesha pia, tunaona katika hizo picha. Kwa hiyo hizi ndio sehemu za maduka.
Ndio. Haya ni maduka.
Maduka. Kwa hiyo abiria akija kupanda treni hapa, akiwa anasubiria treni pengine kwa muda mfupi, anaweza akaingia pale dukani akapata bidhaa yake, akapata labda biskuti, akapata kinywaji wakati anasubiria treni kwa ajili ya kuelekea Dodoma ama Dar es Salaam, si ndio?
Yes. Yes. Ndio. Kabisa. Wakati anasubiri train. Yes. Mama Dar es Salaam, yes.
Wow. Okay, na shughuli nyingine zinazoendelea kwa mfano kwenye njia zetu kule pembeni ya stesheni kwenye zile line.
Kule sasa hivi wanachofanya wanataka waweke subballast.
Oh.
Yeah, kwa sasa hivi wanataka waweke, lakini bado kwa sababu kuna kazi wanasubiri sisi tumalize, wao ndo waendelee.
Ndio endelee.
Lakini personally sisi hapa watu wa station tunataka tunafanyia kazi upande wa platform, sehemu ambayo mtu anaweza za kupandia, ndio tunafanyia sasa hivi kazi.
Sehemu za kupandia zile.
Kwa hiyo mostly ndo kama hivyo.
Kutakuwa na vioo sehemu gani katika jengo letu? Kuna vioo vitabandikwa hadi ni sehemu zipi ambapo kutakuwa vioo?
Vioo ni huku pembeni kote ambapo sasa hivi unaona papo wazi, huku ndo kutafunikwa na vioo, chini na juu kote. Kwa hiyo block work kama hizi za partition zipo ndani tu, ila nje kote watafunga vioo.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Engineer Yasir. Nakushukuru sana bana.
Asante sana.
Nataka niongee na vijana wawili watatu ambao wanashiriki katika ujenzi huu, wanaendelea kujifunza nini Kama ambavyo unafahamu kwamba huu mradi ni zaidi ya somo kwa sababu Watanzania wengi wanajifunza.
Sawa sawa.
Lakini kabla sijaenda kuzungumza nao, ni kuoneshe picha za juu ya jengo letu la stesheni namna ambavyo zinaonekana. Unaona eh? Yes, hilo ndio jengo letu la stesheni linavyoonekana mtazamaji, lipo katika hatua za mwishoni kabisa, ukingoni kabisa kukamilika. Ndipo ambapo abiria sasa watakuwa wakipandia treni hapa na hata kushukia. Mimi ni Beni Mwanantala, basi twende nikupeleke nikazungumza na baadhi ya vijana ambao wapo katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, na hapa ni mkoani Morogoro.
Kwa majina ninaitwa Robert Alfred Mwasimba, ni Mtanzania, nimetokea Mbeya. Tupo katika kazi ya reli ya mwendokasi, ni fundi umeme. Nikizungumzia kwa ufupi kuhusiana na mradi, mradi unaenda vizuri na unaenda kasi sana. Kwa saizi tupo hatua za mwishoni. Mimi nikiwa fundi umeme, ninafanya kazi za umeme hapa station. Kwa ujumla ni hivyo, tumejifunza mambo mengi sana pamoja kushirikiana na wenzetu hawa Waturuki. Mimi nimewapa cha kwangu na wenyewe pia wamenipa cha kwangu, ndio maana kazi ukiiona kazi ya wiring kwa sehemu kubwa sana mkono wangu unahusika. Na fly kama Mtanzania kufanya kazi
Wow. Na ujuzi huo uliopata utakwenda kuwasambazia na wenzako pia wengine hapa hawajafanikiwa kufika hapa, sio?
haswa.
Tuambie utakwenda kufanyaje?
Nitaenda kuwafundisha namna mojawapo ya ufanyaji kazi hasa sana katika miradi mikubwa kama inahitaji umakini mkubwa sana. Pia nitaenda kuwaambia kwamba hii miradi tujitahidi na sisi pia, yani wajitoe kuja kufanya kazi kubwa kama hizi hapa. Pia ni CV mojawapo, maana mimi nikitoka hapa kesho kesho kutwa nikionyesha CV ya Yapi Merkezi napata tena mradi mwingine mkubwa.
Mwasimba, asante sana bwana. Asante sana. Niko na mtaalamu mwingine hapa, kiongozi, tuambie na wewe unaitwa nani, jina kamili?
Naitwa Nuh Hashim Saidi.
Unaitwa Nuhu Hashim Saidi.
Nuh Hashim Saidi. Naam. Naam.
Ni nani wewe?
Mimi ni electrician, ni fundi umeme ya.
Fundi umeme. Tuambie na wewe mradi huu unauzungumziaje? Mradi mkubwa kabisa.
Huu mradi kiukweli ni mradi mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania na kidunia nzima. Ni mradi ambao ni unajulikana. Ni mradi huu una fursa nyingi sana, na pia mradi huu endapo utaisha tutamshukuru Mwenyezi Mungu, na si kwa ajili ya kuingiza tu kama pato, pia ni urithi katika vizazi na vizazi, kwa kuwa ni mradi ambao wenye mafanikio. Baadhi ya nchi zingine huduma hii bado, lakini sisi leo Mungu ametuwezesha kwa juhudi za viongozi. Tunashukuru kwa utendaji wao kazi, hatimaye mradi umeingia katika nchi ya Tanzania. Tunashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa taarifa yetu ya habari kupitia TRC Reli TV, kama nilivyokujuza kwamba leo tumepita kuangalia maendeleo ya ujenzi wa stesheni yetu ya hapa mkoani Morogoro, na nikukumbushe tu kwamba tuna stesheni kama tano hivi, kwa maana hii unaiona ya Dar es Salaam yenye ukubwa wa square mita 13,800 kama ambavyo unaiona imekwisha kamilika. Halafu kuna stesheni hii ya Pugu kama ambavyo unaiona, na kuna stesheni hii hapa unaiona hii ni ya Soga, halafu ipo ya Ruvu, Ngerengere na hatimaye stesheni hii hapa ya Morogoro. Na kama ambavyo unaona maeneo mengi mtazamaji yapo kingoni kukamilika. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.